Mbele yako ni mtazama ni Shetani wa Yanga, na leo Yanga ikicheza kwa mara ya kwanza katika dimba la KMC Mwenge, Yanga imeshinda 3-2. Umeshikiliwa moyo hapa Shetani.
Ladies and gentlemen, ni kwamba kila mwana Yanga yoyote ukimuuliza anakuambia sawa Yanga tumefunga, lakini furaha ya mwana Yanga anakuambia Dube. Wana Yanga niwaulizeni swali, kati ya milioni 800 na Dube nani bora? Haya, Dube hoye! Dube hoye! Kaka, tangu 35 naanza kufuatilia Yanga inasajiliwa mpaka leo, wallahi wa billahi nife kafiri, sijawahi kuona mchezaji namba 9 kama Dube. Hakuna cha Mayele wala Ronaldo Dreamer. Huyu ni Dube na hata wanyanyasa. Hila walivyovifanya walikuwa wameturogea Dube kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba sekunde mtu anaenda Marekani. Wameturogea, sasa tumemtegua, tumechukua ule uchawi wote tumemtupia Ateba. Sasa Dube kafunguliwa. Wallahi wa billahi, Dube asipochukua kiatu, narudia ni tena Baba Rabiat, Dube asipochukua kiatu cha NBC, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, wachukue sigara pakiti 3 waziweke kwenye kitu, wazitwange na kikombe cha kahawa, wakiweka vitwange na sumu ya panya, waninyweshe nifwe. Dube anachukua kiatu.
Shetani unatoaga ahadi kama hizi alafu baadaye mashabiki unawafuata unawaomba msamaha unalia. Shetani uogope ahadi zako hizi.
Ni kweli naombaga msamaha, lakini sio Dube, sio Yanga. Yanga imefufuka, Yanga imeombewa. Tunamuona pale kati kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mtu wa umeme, ashai kukimbia kutoka hapa na Mwanza sekunde, si mwingine Boka. Boka, mpigeni Boka makofi jamani, wana Yanga. Sasa Yanga tulikuwa tunaitaka hii hapa. Kuna msemo mmoja wa mafande unasemaje? Nyuma geuka. Wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Hapo nakuja kudondokea klabu bingwa na pointi hii moja, lakini sasa hivi nitakuwa wa kwanza. Sio kama nielewa hapo.
Unaongoza.
Wana Yanga, Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Twende wote, Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Kipa,
Lakini Simba anasema msimu huu ubingwa wanaohitaji na ni wa kwao, wanasema Simba.
Wallahi wa billahi, nilipozaliwa kwa babangu, nife kafiri, nife kabisa, Mungu aniue. Simba hawezi kuchukua ubingwa leo wala kesho. Simba atachukua ubingwa mpaka Maizuma afikishe miaka 35 au Maizuma kila kichekeshaji kina miaka 9 sasa hivi.
Maisuma ndo nani?
Mwanangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 65 ndio Simba atachukua ubingwa. Simba ni mbovu. Haya, Ateba mwenyewe, Ateba ni mfupi kinu kirefu. Kuna mtu pale. Kibudensi mwenyewe ana mguu kama Paula Kajala. Hakuna kitu. Hii ndio Yanga. Simba mbovu, bado ni mbovu.
lakini uko sawa.
Sasa hiyo ligi sitakuwa ya kwenu peke yenu kwa maana hiyo sasa.
Mimi nilivyo, ngoja.
Ligi hiyo ligi itakuwa ya kwenu peke yenu sasa.
Ni kweli mimi nilivyosajili wachezaji wangu wa Yanga, sijasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, nimesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Shetani. Ni kweli.
Sina na Simba.
Ni kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijamaliza, kama wewe unampenda Dube, pigeni makofi 30.
Ni kweli.
Kwa kuongezea hapo unaongeleaje swala la kuombewa kwa Dube pengine ndio limebadilisha haya yote?
Ni kweli. Ni kweli.
Wana Yanga tumehangaika sana. Mimi nimelala kwa Mwamposa siku 30, nimechukua ile barua, nimeandika nataka huyu afunguliwe. Nikatoka nikaenda kwa Richard Mwacha, nikatafuteni maustazi, tukaomba dua, tukatoa masodaka. Hey, Mwenyezi Mungu katuonesha ishara yetu. Dube kafunguliwa. Kitachofuata watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu humu ndani.
Yanga anaongoza.
Nawaambieni, narudieni tena.
Yanga anaongoza kundi. Yanga anaongoza kundi.
Nimesemaje?
Yanga anaongoza kundi.
Tulia, tulia. Na wewe sasa huyu hapa nimesemaje hapa?
Yanga anaongoza kundi.
Nimesema askari akiambiwa mafande nyuma ageuka, wa kwanza anakuwa wapi?
Ndio
So, kaka, subiri ngoja.
ndio kweli. Kweli anaongoza ligi. Anaongoza kundi Yanga.
Unajua
Alionekana kwenye picha ni mtumishi mwingine, lakini hapo unamueleza mwingine au
Yanga anaongoza kundi.
narudiani tena. Subiri. Timu zilizoferi ambazo ziko shirikishi haziwezi kaongea na klabu bingwa. Hawa ni mwamweka eda sasa hivi wameharibika kisaikolojia na bila watafutieni madaktari wa kuwatibu akili. Narudieni tena. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu, Shabalala na vidonda vya tumbo vinamsumbua. Ateba Ateba mwenyewe mfupi.
Wewe.
Simba akichukua ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wanikate mkono. Alafu huo mkono wapelekee mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati.
Hata ngoja, sawa.
Simba akichukua ligi ya ndani.
Sawa. Ngoja shetani.
uzuri. Ngoja, shabiki wa Simba yuko hapa na ahadi zinatolewa tunazisikia. Mambo vipi kaka?
Mambo ni poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Kwanza mimi naitwa Malaika wa Simba. Shetani huyu aliniita, nikamwambia naam, nimekuja. Na ni kweli toka nimetua leo ndo kapata ushindi. Na ushindi wake ukimuuliza hapa la hana.
Pamoja nasema Duge goli tatu, zile goli, lakini hapa hana raha. Tayari muda wowote alikuwa anatoa mzigo. Ina maana Yanga sasa hivi ni sawa tu na pombe ya ngomani. Inafahamika.
Unamaanisha nini?
Pombe ya ngomani haina mwenyewe. Kila mmoja akisikia kiu anachota tu.
Anakunywa tu.
Anakunywa tu. Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga na pia ameingia jela. Sio vizuri? Yanga toka Pididi aingie jela na Yanga nao pia wameingia jela.
Kuna uhusiano gani kati ya Pididi na Yanga Africa?
Wana uhusiano mkubwa mno.
Kaka, ngoja ngoja nimjibu.
Yaani Yanga ushindi wao ni Pididi. Sio vizuri? Na jana Pididi.
Hapo kuna maana gani sasa kati ya Pididi na Yanga?
Sasa naomba usinigombanishe na kwa sababu shetani ana hasira. Shetani ana hasira, lakini mahusiano yao ni makubwa mno. Na ndio maana toka mechi ya kwanza Pididi anahukumiwa kwenda jela. Na Yanga mechi inafuata akacheza na Azam akachezea. Mechi inafuata akacheza na Tabora akachezea. Mechi inafuata papatu papatu, papatu papatu. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kesi. Yule Pididi alitolewa kule jela, yuko mahakamani kwa kushuhudia kesi, ndio Yanga akapata ushindi dhidi ya Namungo. Baada ya pale akarudisha tena ndani jela, na pia akachezea dhidi ya Libenge.
Hii tofauti ya alama moja Simba inawatisha.
Sisi hatuwezi kutishika kwa sababu soka nyinyi mliona. Leo Yanga amepata ushindi, lakini ushindi wake ulikuwa ni ushindi wa hali hati. Tumadhurie, sio ushindi mzuri. Yanga magoli yote ambayo amepata ni magoli ya uganga. Sio magoli ya kisoka yale. Magoli ya uganga. Na ni kweli wale Yanga wametuzuga. Yule Dube hajaombewa na mchungaji. Yule mchungaji alikuwa sio mchungaji, wametuzuga. Yule ni mganga kienyeji. Na yule mganga ametokea Bagamoyo sehemu moja inaitwa mchango wa hela. Kama hicho kijiji mnakifahamu, ulizeni wazee wa Bagamoyo wanakijua hicho kijiji.
Lakini amemsaidia.
Kidogo alhamdulillah. Kidogo alhamdulillah, sio utani. Amesaidiwa kidogo.
Kwa hiyo alilogwa.
Lakini sio alilogwa, hajarogwa, amejiroga mwenyewe.
Sasa amemsaidia vipi sasa? Mbona anatuchanganya?
Amemsaidia mtu ambaye kajiroga mwenyewe, miguu yake ilikuwa na kitete. Sasa yule mchawi kamsaidia kuondoa kile kitete. Sasa hivi Dube hana kitete. Umeona pale? Amechukua, amepewa, ameweka. Sio mazuri. Ina maana sasa kwamba sasa hivi Dube kile kitete kimekwisha. Ila Dube akichukua mfungaji bora katika nchi hii, na mimi natoa ahadi hapa hapa. Yaani sikia
Mnamuogopa mkikutana naye dhidi ya Simba hiyo, mnamuogopa Dube?
katika mchezaji ambaye hata nikilala usingizini ukiniamsha siwezi kumfikiria kama ni Dube. Dube yule pale anacheza mechi kubahatisha tu. Hata huyu anafahamu shetani.
Anafunga mechi ya pili.
Mechi ya pili ya kwanza kule Kongo pale.
Amefunga Kongo pale dhidi ya TP Mazembe.
Mechi ya pili ni hapa hii. Sasa tuone mechi ya tatu. Yaani Dube umesikia? Dube na huyu nani? Huyu anaitwa Duke. Ni bora hata Duke.
Nafasi mbili tofauti lakini hizo.
Nasema yani ni bora Duke akae namba 9 kuliko Dube akae namba 9. Mimi nasema kabisa kwamba kuanzia leo malaika wa Simba anasema huyu jamaa anaitwa Dube akichukua kiatu, mimi niseme
Asa, sema.
Wewe sema.
mimi wachukue maji, wachemshe maji ya moto, yachemke kwa kweli yani, alafu wanivue nguo na Yanga wote, huyu ndo wa kwanza. Wanivue nguo zote, alafu wanimwagie yale maji yale, wanimwagie maji ngozi mzima ibadilike kuwa nyekundu.
Unakubaliana naye?
Huyu hapa anaongea vitu ambavyo havina msingi. Mimi namjibu swali lake. Wana Yanga oye! Yanga oye! Mimi nataka niwaambieje? Hata Musa alivyoletwa na Mungu aje kukomboa Taurati, alipata mateso. Nani Farao alimnyanyasa. Na Yanga alipopitia ni sawa na Musa. Musa akaja akasimamisha nini? Taurati. Sasa Yanga imesimama. Narudieni tena, naombeni msikizeni wana Yanga. Sisi ndio shabiki kindakindaki. Na toeni siri. Dube tumemwombea kwa Mungu. Mashehe wamemwombea kwa Mungu. Tumetoa sadaka milioni 100. Dube kaombewa kwa njia ya nuru. Sasa Dube kasimama kwa njia ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, wewe ndio ulifufua Lazaro, wewe ndio Hawa, wewe ndio Mungu. Tunaomba Dube uzidi kumfufua na wachezaji wote wa Yanga, ila wa Simba wote funika, wafungwe shuka daraja.
Unasemaje?
Asante, shukrani sana.
Na mimi na furaha.
Unasemaje?